Hello my people, huyu hapa ni Ken. Karibuni tena KenTech Construction. Hapa tunazidi kuelimishana na kuongea kuhusu mambo ya ujenzi, na hiyo ndiyo ndoto ya kila mtu, kuwa na mjengo, kuwa na boma, kuwa na an investment. Naweza taka kujenga duka, kujenga nyumba, chochote kile utakachotaka kujenga, ndio kazi ya Ken ndani ya KenTech, na hapa tunaelimishana kuhusu mambo ya ujenzi. Nataka niwashukuru wote wale ambao mnazidi kunifuatilia, kuwa na mimi, kulike, kusubscribe na kushare. Asanteni sana na muendelee hivyo, nanipea support. Mimi naye nitawapa ushauri na huduma mingi. Niko hapa naendelea na mjengo, ile nyumba iko Uasin Gishu ndani ya Eldoret, na roofing tulianza, imechukua 3 days na tunaendelea vizuri, tunapiga progress, naona tunaelekea kwa mabati. So leo nataka ni share na nyinyi vile tunasonga mahali tumefikia, ili muone the speed. Kitu ingine kwa hii fundi, mimi najaribu kuweka speed, nafanya haraka ili nimalize, wewe mwenye kazi ufuatilie mambo ingine, na mimi naye pia niende nione clients wengine. So hii speed inakusaidia kupunguza ile neno kwamba fundi ni mkora ama fundi heri fundi wa kinyozi, mafundi wengine ni wakora. So tunajaribu kuengage ile speed, tunakuja na team of experts, tunafanya kazi haraka haraka tuimalize vizuri, ili tukupe muda wewe naye upange mambo mengine. So kwa leo tumesonga na ni hapa tumefika. Ni asubuhi, najua ni mingi kidogo. Sasa kuna ndio hii nyumba tumeanza, tunasonga, tunajenga, tumeipea the desired roofing height kulingana na ile mabati yako nayo, na tunajaribu kupima proportions za roof ziingiane na za wall, sababu wakati una set pale katikati tunaita the king post ama nguzo kuu, wakati unapoiweka unaiangalia ingiane proportion na ukuta. Si kwamba hata kama nyumba ni kubwa na pale katikati inaenda juu kupita ukuta, tena itaonekana awkward. Though we advise ikuwe very stiff, ikuwe vizuri. Leo tumesonga, kuna sehemu ambayo tunamaliza, tunaimaliza kabisa, nagonga mbao, tukimaliza, tukishamaliza tunaziweka zote, tukingoja kuzipaka na kuweka mabati. Kwa hizi sehemu ndogo ndogo kwa nyumba kama hizi porch, huwa fundi mwenyewe anaangalia, anaona what is the best roof for that place, hiyo sehemu ndogo. Kwa mfano, kuna mahali unaweza weka hip, hip ni kitu kama hii, na kuna mahali unaweza weka gable. So unaangalia, alafu mwenyewe una advice ya kufanya. Hapa tunasonga kabisa, tunaenda hata ndani, ukiangalia tunaweka mbao, mbao zinajishika. Hii ni support ya ceiling. Nisema hizi beam naziweka hapa chini, itakuwa kama support ya ceiling. Tuna make sure nyumba imeingia vizuri, kila kitu mahali pake, kama muhindi bahali pake. Nyumba refu, ukiangalia hapo katikati, ile the roof tumeitengenezea kama ngazi, unapanda ukienda ili uweze kufika juu, manake ni refu. So naendelea hapa vizuri, tukisonga mbele mbele mbele. Ni asubuhi. Hizi veranda ni circular, nilikuwa tumedeal nazo leo, sasa tunafuatana nazo tukimalizia, tuone vile zitamalizika kulingana na ule mchoro. Tunasonga vizuri na hii nyumba itakuwa, mwambia ina roofing ya kipekee hapa LD. Hii ni mara yangu ya ngapi? Yangu ya nne hapa. Nasonga vizuri kabisa. Yeah, is the house. Na hii nyumba ilijengwa vizuri na hii mawe hii, haya mawe huwa yakuwa colored, yanatoa key vizuri. Hii ni mawe. Kuna ile dust blocks na kuna hii. Hii ni mawe yenyewe. Hii unaweza itumia kuijengea hata foundation. Hii ni mawe haingizi maji, ni mawe magumu.
Na wakati mnajenga nyumba, mkiangalia hii roof ni another load, hii mawe ni load, ile kokoto inawekwa hapo juu na chuma ni load. Tuna prefer wakati na nyumba inajengwa inapewa a strong foundation, foundation yake iwe ya mawe, kwa sababu hiyo msingi ndio itabeba kila kitu kwa hii nyumba. Hizi mbao zote karibu futi 4,000, 3,500 ama 4,000, that is a big load. Ukiongezea hayo mabati uzito yake, sababu ni tonnage, hiyo ni another load. Mabati ni very heavy. Ukitaka kujua mabati ni mazito, unaona ile sheet yake, ile roll yenye inaenda kutolewa ndani mabati, ndio ile huwa inabebwa moja ama mbili na trailer mzima, kumaanisha mabati pia ni mazito. Ndio maana tunataka foundation ikuwe itabeba hizi load. Bado tutaongezea ceiling. Wakati wa ceiling ukishafika, unapata hizo mbao za ceiling, hizo ceiling board iwe gypsum, bado ni another load. Tutaongezea, wengine wanaweka tanki ya maji hapo juu ndani ya ceiling, hiyo ni load. Ndio maana unasikia kitu inaitwa msingi. So ukijenga nyumba, si hata kama si Ken ama nani, consider foundation iwe very strong, sababu ndio itabeba the all of these loads. That's why tuna prefer mawe ya foundation, umake sure ni mawe yale magumu na ikuwe ni bluestone ile yenyewe yenye haiwezi ingiza maji, sababu hiyo ndio itabeba kila kitu na uzito wote wenye utakuwa kwa hii nyumba. Na hizi vitu unaona tunapanga hapa juu, hii ni uzito, hii ni uzito tu tunaongezea. So lazima utengeneze foundation yako ikuwe very strong. Nyumba ijengwe vizuri, ratio ya mchanga na kokoto iwe sawa, alafu simiti iwekwe vizuri, kila kitu ifanywe na profession, utapata matokeo mazuri. So mi Ken naendelea na hope kuendelea na kazi ya mbao, alafu nianze kuweka mabati. Baadaye huwa tunaweka ile wood preservative, tunapaka hizi mbao, hiyo ni wood preservative ambao ilikuwa proposed na wale watu walianzisha mambo ya ufundi. Inasaidia pests kutokula mbao na pia mbao kulast muda mrefu ikiwa hapo juu. So thank you, asanteni sana kwa kuwa na Ken, mzidi kufuatilia Ken, naye Ken atazidi kuwapa maneno.